Wa ujenzi wa uwanja ndani ya klabu ya Yanga, na kubwa zaidi mzee Msumi bwana, mzee Msumi anazungumza. Je, kawaona watu site au hajawaona watu site mzee Msumi kwenye eneo la ujenzi wa uwanja klabu ya Yanga?
Tunakwenda mpaka maeneo kule. Na maana eneo kubwa ambayo ilikuwa kifusi ni kidogo. Kwa hiyo ndio maana vifusi vinaendelewa kumwaga. Lakini leo wenyewe mmekuja vizuri. Mmekuja na bahati. Safari moja kuanzia nyingine. Nadhani mmeona wahusika, mmeona hao wakati mpango mkakati. Sasa kusema hii ya Yanga wajengi, sijui Yanga kampeni ya uchaguzi. Kampeni hiyo kwa sababu tunagombea ubunge. Ha? Maana kwenye ubunge ndani ya jimbo kutakuwa na wanachama tofauti tofauti. Kila mtu atakuwa na chama chake. Lakini Yanga wote wanachama wa Yanga. Kwa maana yoyote atakayesimama mbele yetu tumwe anafaa na kizi matakwa atatuongoza Yanga. Zote mtu mwenye akili timamu, hasa ukiongea wewe mwandishi wa habari, uliza swali la msingi. Wewe mbona kama leo umekutana hapo wanatiliana mkataba sahihi. Leo jamani, hapa tunaandika mkataba wa ujenzi wetu sisi na mhisani wetu. Mradi huu utakuwa 50 kwa 50. Sisi tuna maana kwamba sisi kama Yanga tu tunawekeza ardhi, tajiri anawekeza pesa. Hii katika mavuno ya pesa tutakuwa tunagawana, kama ikipatikana 20,000, 10 yeye, 10 sisi. Bado mwezi sasa ujenzi unaanza lini? Kisha kwa wakandarasi hapo. Nakwambia kwamba kesho, kwa sababu wewe mtu anakujibu kutokana na uwezo wako kufikiri. Lakini unajua kwa utaratibu kwamba ushapata mkandarasi, unamkabidhi site, wataagiza matilio, zingine zinapatikana ndani, zingine nje ya nchi. Baada hapo shughuli inaanza. Lakini unaomba lini sasa? Kajua kesho. Maana leo si ushaona tumetiana mkataba, kinachofuata nini? Tukiamka sio kesho. Ndio hicho. Pili niwaambie wapenda michezo. Viwanja sasa hivi vinajengwa kwa matilio ya kisasa, sio kama zamani kwamba watatumia matofali mengi sana, hapana. Maana hata una uwanja wa Arusha umekwenda chap chap, kwa sababu wakishaweka level sawa, wataweka kitanda, kinachofuata kitaanza na nguzo. Lakini hawa wanaosema midomo mali yao, na wataendelea kusema. Lakini siku zote wasema hivi, dua ya kuku haimpati mwewe, vifaranga vinaisha. Hawakuanza jana na wataendelea kusema. Niseme kweli, ligi ngumu, kwa sababu timu zote 16 tunaoshiriki ligi ile, hizi timu 15 wanahitaji kile sisi tunacho. Sisi ndio mabingwa, wanahitaji wachukue kikombe na waitwe mabingwa. Sasa huwezi kuwa wepesi, lakini sisi tutaendelea kujipanga kucheza vijana wetu, hatimaye tupate matokeo. Baada ya kusha mzunguko hii ndio hesabu sasa zitapigwa, sio ile kwamba yule akifungwa tu mimi nakwenda, yule akimzuia fulani, wewe ndio fulani, mbona wewe mwenyewe unapigwa? Anapigwa. Sio jamaa zetu, kwa mimi mboga naficha. Simba siku zote wanaiombea Yanga, wameomba mechi yao chezo saa 8 kama wanafunzi wa shule ya msingi, sawa, ili wahi kufika Arusha. Sasa Front Gate kasarika, wameshuhudia leo kapigwa. Sawa bwana. Kumbe ni nani? Kuna ratiba ya saa 8 kwa kipindi hiki. Hamna, kwa lipi? Sasa uwivu wa kimaendeleo usisababishe chuki. Kila mtu apambane na hali yake bwana. Baadaye sababu itapatikana.
Hiyo ni kutokea site hiyo bwana, kutokea site bwana. Ujenzi wa uwanja kumbe umeanza.
Hivi ndio ushaanza pale ujenzi. Kumbe ujenzi ndio ushaanza pale.
Kwa hiyo unaona hujaanza.
Ndio nakuuliza wewe ndio
Kwani Kibe, wewe ujenzi unautafsiri vipi ujenzi unaoanza?
Mimi nikiona tu labda na project ya ujenzi wa uwanja, labda project ya ujenzi wa nyumba,
Ndio.
Hata wa nyumba yani.
Fundi akishafika tu site, akishapima tu, amepiga piga zile mambo kamba nini, ujenzi umeanza.
Hapo hujaanza. Hapo.
Sasa ameshaanza kutumia pesa.
Ya, muda huo umemuona fundi. Ina maana fundi akishaondoka, akishamaliza kupima, wewe huwezi kujua kama ule uwanja hiyo nyumba inaanza kujengwa. Ina maana kiashiria cha nyumba kujengwa, kiashiria cha nyumba kujengwa ni msingi, brother.
Kama ameshaidondosha ramani chini. Kwa vile vifusi havikupi imani kwamba ujenzi umeanza.
Mtu anapata ndo amefanya zake kazi, mshahara wake wa kwanza kanunua zake vifusi vyake vya mchanga kamwaga pale, anasubiri apate hela ajenge. Unajua atajenga lini?
Kwa hiyo licha ya vile vifusi wewe unaona bado subiri subiri kwanza.
Unaweza kuta pale wanazuia maji, visha kumwaga pale vya kuzuia zuia maji.
Kwa hiyo Hamisa, wewe licha ya vifusi ambavyo vimemwagwa huamini kama ndo ujenzi umeanza.
Mimi nimeshakwambia kuamini kwangu kwa ujenzi wa uwanja wa nyumba, nione msingi umeanza kuchimbwa, ni nguzo zimeanza kusimamishwa, hapo unaweza ukanishawishi kwamba uwanja au nyumba inajengwa.
Ndio.
Mimi huwezi kuniambia fundi kapima au si umemwaga tofali. Watu washamwaga tofali. Tofali paka zikaotea wala kwenye sayansi wanaita moss plants.
Ndio.
Tofali zikaotea moss plants. Sawa, tofali zikaotea majani, watu hawajajenga. Kwa hiyo
Kwa hiyo mpaka uone labda mipango mingine ndio utaamini sasa.
yani sawa sawa na Nsajigwa mimi leo hii anidanganya, ananiambia Hamisa mimi nitakuoa. Sawa. Amevaa jumba lake hilo hapo. Ameona jumba hii ishanunua, mimi nitakuoa. Siwezi nikakubali mpaka nione Nsajigwa ameanza kunitambua. Hata kunitambusha kwa wazazi penyewe tu sitokubali. Mpaka nione kaenda kununua shela kaliweka ndani za hapo iko siri.
Kwa hiyo Nsajigwa wanasema kwamba vifusi vile yawezekana tu vimemwagwa ili kuzuia maji kwa sababu mvua nyingi hapa mjini.
Ya, inawezekana. Kwanza pale ni vigeni vile. Visha kumwaga pale kwa sababu si maji yalikuwa yanajaja pale.
Kwa hiyo ile pia haitoshi kukuaminisha kwamba Yanga ameanza ujenzi wa uwanja.
Nikamwaga mwaga. Sijaona ujenzi pale.
Unajua Kibe bwana.
Sijaona ujenzi pale. Yaani si wewe umeona kuna ujenzi pale?
Eh?
Umeona kuna ujenzi?
Unajua Kibe.
Yaani unajua.
Dodoma Jiji watu wabaya sana.
Ah, ndo ameleta stress zetu.
Eh?
Bila Dodoma mambo yasingekuwepo sasa.
Pia Dodoma mambo yasingekuwepo.
Kwa tunaenda kwenye uchaguzi kimya kimya.
Kwa yote Dodoma.
Tunaona tu baada ya mechi zikaanza kupandishwa posters vya uwanja au kesho
Dodoma karibu.
La, lakini uwanja ndo umeshaanza ujenzi hivyo.
sijui.
Yaani
Umeanza
Yaani pale ndo wanajenga.
vifusi, yani si kuna ile maybe labda katika ile mikakati labda ndo hatua ya kwanza.
wapi Kibe?
Ndo ile.
Hatua ya kwanza.
Basi waendelee, tutaona siku ikishafika.
Si, uzuri sisi uwanja tukiona unajengwa tutakaa hapa tutasema uwanja unajengwa, lakini sisi kwa sasa hivi hatuamini.
Tutasema.
Wewe na Nsajigwa sasa mimi nitoe.
Wewe unaamini?
Wewe unaamini
Eh?
Wewe unaamini
kwamba uwanja unajengwa, unaamini?
Kwamba
uwanja unajengwa?
yani mimi nitoe mimi imani yangu kwenye ujenzi.
Wewe unaamini kwamba utajengwa?
Yaani kwenye ujenzi. Yaani mimi nikishaonaga mtu tu ameanza labda kumwaga mawe, mchanga, it means kwamba ni hatua.
Ndio. Okay.
Kwa sababu kuna mwingine ujenzi anapiga hesabu labda nyumba bati ndio ina cost kubwa. Anaanza kununua bati.
Okay.
Kibe anakumbuka huo uwanja tuliambiwa utakuwa umekamilika baada ya muda gani? Miezi 24, si ndio? Miaka miwili. Kwa hiyo tunachukulia ile siku ile baada ya kichapo cha Dodoma. Kwa hesabu, yani pale ndo tunaanza kuhesabu miaka miwili sasa pale.
Sio labda kuanzia siku ambayo mkataba ulisainiwa.
Na pale kwa sababu ile siku si ndio ilikuwa ndio.
So kama mtu ashashinda tenda zamani na tuliambia kwamba michakato ilikuwa tayari inaanza.
Sasa katika michakato, katika maendeleo, hatua ya kwanza ni kumwaga vifusi ule
Unajua,
Sawa.
pawe.
uwanja wa AI ulitrend sana.
Sawa, uwanja kwenye laptop. Sawa, sio ule si ndio ujenzi umesema?
Lakini pia si umesema eneo lilikuwa busy leo, umeona mainjinia nini, si umeona pale?
Tena Nsajigwa amenikumbusha
Engineer.
Mainjinia.
Maengineer gani?
Si chuma zile zilikuwa zimepaki pale.
Wa uwanja au barabara?
unajua Kibe, Nsajigwa amenikumbusha kitu kizuri sana. Uwanja wa Yanga bado upo kwenye laptop.
Ndio ule ambao kibendera ipo katikati ya uwanja.
Kibendera au uwanja wa AI artificial akili mnemba matapeli sana. Wakaweka kibendera katikati ya
Kibendera katikati ya uwanja.
Kwa nyie licha ya stage, licha ya kumsikia mzee Msumi bado hamuamini kama ujenzi wa uwanja umeanza.
Vile vifusi kumwaga pale vishamwaga mara nyingi, sio mara ya kwanza.
Yaani Kibe.
Lile eneo sasa tunaona lipo juu maji hayajai. Vimwaga vifusi pale kuliinua.
Au mimi mgeni wa jiji.
Ndio maana nasema vile vifusi vimemwaga sana pale.
Una Christmas ngapi mjini kaka? Kibe, una Christmas ngapi hapa mjini?
Au kula.
Kwa vile vifusi inawezekana labda ni hiyo.
Kwa hiyo hapa
Alafu vile vifusi mpaka vile vimewekwa sehemu vimekusanywa.
Nsajigwa na Hamisa wanasema bado hoja imani bado.
Bwana Dodoma Jiji bwana aliharibu shughuli ya watu. Sababu ile jambo kwa jinsi lilivyokuwa lilikuwa linaenda kimya kimya sana.
Ndio shida iko pale. Sema uchaguzi, mbona kama vile uchaguzi unaamuliwa na ubingwa. Hizi danganya toto za uwanja hizi, angetulia tu.
Yeah, of course.
Kwa hiyo bado unaona uwanja ni danganya toto.
Sasa Nsajigwa tatizo nini unajua? Tatizo ni kwamba wajumbe. Unajua ni Yanga. Unajua Yanga ina watu wa tofauti sana.
Kwa mtu anaogopa kwamba hey, sipowadanganya hapa. Na nilisema miaka 4 itaisha na imeisha.
Ya hivyo yani kuna Nsajigwa, kwa ninavyojua watu wa Yanga, wewe uyashindie ubingwa usiwashindie, kuna watu watanyanyua vidole watakuuliza, brother, si ulituambia baada ya miaka 4 au mwaka wa kwanza uongozi?
Unajua kuna kitu najiulizaga hivi wakati anaahidi kujua mapema kuna mradi wa serikali lazima upite ndio uwanja ajenge. Kwa sababu ikija kitetea kwamba labda kuna siku na mradi lazima upite. Ule mradi si tunajua upo.
Yeah, of course,
Yaani wakati naahidi ya kujua kwamba kuna mradi.
ulikuwa unajua. Na maana yes.
Umepita sasa huo tayari.
Bado unaendelea,
Bado.
Bado unaendelea. Kwa mpaka uishe huo ndo
haujakamilika. Ni moja ya kitu ambacho kwenye utetezi kilisemekana ni hicho.
Kiwanja kijengwe.
kwenye utetezi. Lakini
Wakati anapigwa maswali, mbona miaka 4 yako inaisha uwanja hatuna?
kwa hiyo wewe vifusi havikupi imani kwamba ujenzi ndio umeanza.
Vifusi si vimwage sehemu gani? Labda viletwe hapa kwetu hapa.